Pentekoste, Roho wa Bwana shuka. Kama siku ya Pentekoste, Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Kama siku ya Pentekoste, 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 Roho wa Bwana shuka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaomba kiongozi Eradi aombe matoleo.
Mungu Baba, tunashukuru, tunasema asante kwa maana tumepata kibali hiki siku ya leo kwa mara tena. Bwana, ni wengi ambao wamekosa nafasi hii, lakini Yehova, sisi tumepata kibali siku ya leo, sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako. Bwana, nimeleta matoleo haya mikononi mwako. Bwana, unamtambua kila mmoja ambaye ameweza kunyoosha mkono wake katika chombo hiki. Unajua ni mahali gani Bwana ambapo ameweza kuleta haya ambayo ameweka katika chombo hiki. Bwana, bariki kila mmoja kwa kile anachokifanya katika maisha yake. Bwana, bariki kila mmoja kwa kazi yake anayoifanya. Na vile vile Bwana, bariki wale wengine ambao wamekosa. Bwana, wapatie kazi ili Bwana waweze kutolea siku nyingine. Bwana, vile vile kuna wale ambao wamefunga mioyo yao. Bwana, tunaomba vile vile uweze kuwafungua mioyo yao ili Bwana waweze kujua siri iliyo katika kutoa. Na vile vile Bwana, tunaomba sadaka hii iweze kufanya kazi ipasavyo katika nyumba yako. Na vile vile Bwana, tunaomba siku ya leo roho zetu iwe sadaka kubwa mbele zako, ili siku moja tuweze kuona ufalme wako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri ambao tulitegemea utafika. Kwa hiyo nitaomba mlango ufungwe na nitaomba kabisa ukimya mahali popote tulipo, tutulie ili tusikie maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaomba mama mchungaji hataombea mtumishi ambaye ameandaliwa siku ya leo ili kutoa neno la Mungu. Karibu.
Tuombe.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu uliye juu ya yote. Tunakushukuru Mungu wetu na Mwokozi wetu. Asante kwa uwepo wako na presence yako, maana tunaendelea kuiona na inaendelea kudhihirika katika mkutano. Tunakushukuru kwa maana uko Mungu mzuri, Mungu unayetupenda, Mungu ambaye umetuita tena siku ya leo ili tuweze kuja kusikia yale ambayo unatamani kutuambia. Baba, muda umewadia, tumekuwa mbele za uso wako. Ni muda tunatamani kusikia maneno yako. Ni muda tunatamani kulishwa na wewe Bwana. Baba, tumekwenda kutulia mbele zako. Acha uende kuonekana na kunena pamoja nasi. Masia, ninakwenda kumuinua mtumishi wako siku ya leo. Acha uende kumuonekania na kumuongoza. Ninaomba uweza wa Roho Mtakatifu kuweza kumshukia. Acha nene kadiri na mapenzi yako Bwana. Asingeliongeza wala kupunguza, bali anene yanayotokana na wewe Masia. Umujaze utukufu wako Bwana, umujaze uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako. Acha aende kumutawala atakaposimama, apotee, bali wewe Mungu mzima uende kudhihirika ukionekana ukinena ndani yake. Asante Masia, maana utakwenda kujitukuza. Asante Mungu wetu, maana utakwenda kuonekana. Tunakwenda kusimama kila kinyume na nguvu za giza, kila kinyume na Mipango yote ya ibilisi ambayo inatamani kurusha neno lako Baba isipate nafasi. Tunafunga kila kazi zote za ule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila hewa yote ya fujo, distraction ya kila namna, tunakwenda kuinyamazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ni muda wako, kubali kutawala na kutamalaki. Acha tukusikie Masia. Fungua masikio yetu ya roho Bwana, fungua masikio yetu ya roho pamoja na ya mwili, ili kwamba neno litakaposhuka Mungu, acha lishuke katika udongo ulio mzuri, liweze kuzaa matunda ndani ya kila mmoja wetu. Asante Masia Yesu, maana utakwenda kuonekana kujitukuza. Tunakuamini katika utendaji wa kazi na tunaamini ya kuwa muda huu tena unakwenda kutenda. Acha waliofungwa wafunguliwe Baba, walio na huzuni wapate faraja kupitia neno lako, magonjwa yaende kupona katika uweza wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa maana utakwenda kutenda. Ni katika uweza wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamkaribisha mnenaji wa leo akaribie, akaribie. Tutapiga makofi kwa utukufu wa Mungu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, asante. Hiyo ni kuonyesha kwamba upo hapa, maana unaweza kuwa upo hapa tu kimwili, lakini hatuko pamoja. Sasa ninakushukuru kwa sababu umeweza kuitikia. Leo ni Jumapili na ni Jumapili nzuri ambayo Mungu ametupa. Tutakwenda kuyasikiliza maneno ya Mungu, alafu tutaomba. Amen. Ya, nitatamani tuwe na neno alafu mwishoni tutakuwa na maombi, na maombi yenyewe ni maombi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Asante mchungaji na uongozi wa kanisa kwa hii nafasi. Ninao kila sababu ya kutoa shukrani zangu kwa Mungu kwa sababu si kwa akili zangu wala kwa uweza wangu wala kwa elimu yangu wala sio kwa ujuzi nilionao kupata hii nafasi. Ni neema tu. Amen. Na baada ya kusema hayo, sasa ni saa 8:10. Tutajitahidi tukimbizane na huo muda tumalize nao. Tutakwenda kusoma neno la Mungu. Tutatoka kitabu chetu cha kwanza kitakuwa kutoka Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wake wa 16 na wa 17. Mwishoni tutamalizia na Zaburi ya 51 mstari wake wa 10 na wa 11. Sasa wiki kadhaa zimepita, nilifundisha kwa habari ya umuhimu wa nguvu za Mungu Roho Mtakatifu kwa mwamini. Amen. Na leo ninaendeleza somo hilo, lakini leo tutaanza kipengele cha kwanza kinaitwa kipengele A ambacho kinasema kuumbiwa utu mpya na Roho Mtakatifu. Amen. Heading yetu kuu inasema, somo letu linaloendelea linasema umuhimu wa nguvu za Mungu Roho Mtakatifu kwa mwamini. Na A yake ambayo tunaianza leo inasema kuumbiwa utu mpya na Roho Mtakatifu. Stroke pale mbele unaweza kuandika uumbaji mpya. Amen. Ukisoma wote tunaomba tusimame ili tuweze kusoma maandiko. Unaweza kusimama kwa miguu yako kadri ambavyo Mungu amekupa.